Karibuni. Mimi naitwa Evelyn Edward Sumari, ni mama mkulima mfugaji, mama wa familia. Nimeolewa, nina watoto wanne na wajukuu wa kutosha. Hapa sisi tunajishughulisha na shughuli za kilimo pamoja na ufugaji. Tunafuga ng'ombe wa maziwa, tunafuga mbuzi wa maziwa, kuku. Tunajishughulisha pia na hifadhi ya mazingira. Kwa maana hiyo tunafanya kilimo mseto, uoteshaji wa miti ya asili, miti ya kisasa, miti ya matunda na pamoja na miti ya mapambo. Hizi shughuli kwa ujumla kabla ya mwaka 1984 zilikuwa sio shughuli nzuri sana. Tulikuwa tunaishi hapa, ndio tumehamia hapa, lakini palikuwa pana mti mmoja na hatukujishughulisha na kuotesha miti. Lakini baadaye mazingira yalikuwa mabaya, mazingira yakawa na mmomonyoko, mazao mashambani hayatoki. Mungu akasaidia tukapata wafadhili waliotusaidia kutupa elimu ya namna ya kuboresha mazingira. Basi tukaanza uoteshaji wa miti kama mnavyoiona hapa. Kuna miti mchanganyiko. Kwa tunaotesha miti kwa ajili ya kuboresha mazingira yetu na kuhifadhi ardhi kwa sababu mipasuko ilikuwa ni ya kutisha. Shughuli ambayo tunaendelea nayo hadi sasa hivi. Mashambani kulikuwa hakuna mazao, ardhi ilichoka sana. Kwa sababu upepo ukivuma unachukua lile vumbi la juu, linabaki vumbi ambalo halina faida. Miti ilikuwa hakuna, maji yalikuwa shida. Lakini baada ya kuanza shughuli za uhifadhi, baada ya miaka kama 5 tuliona mabadiliko. Miaka mingine 5 tukaona mabadiliko. Ilipofika mwaka 2000, kwa kweli mabadiliko yakawa makubwa. Tukawa tunaanza kupata wageni, tukaona hawa wageni wanaokuja wanakuja kufanya nini? Kumbe wanakuja kuangalia maeneo ambayo yalikuwa mabovu yameweza kufanyiwa kazi na hatimaye yamekuwa maeneo bora. Kwa hiyo kipato kikaanza kuongezeka kutoka mashambani, kikaongezeka kutoka kwa mifugo kwa sababu tumepata elimu ya namna ya kuotesha malisho ya ng'ombe, mahindi tukawa tunaotesha kisasa, tena tunaotesha mseto. Kwa hiyo ardhi ikaendelea kurutubika, kurutubika, kipato kikaongezeka, mavuno yakaongezeka, njaa ikapungua ndani. Kilimo mseto ni mahali ambapo mkulima au mfugaji anaweza akaishi, akawa anaishi yeye, anafuga, analima. Na kile kilimo kinapoitwa kilimo mseto ni pamoja na mchanganyiko wa mazao aina mbalimbali katika eneo moja. Kwa mfano hapa linajieleza lenyewe. Tukiangalia huu mti ni mti wa matunda, maana ni limao. Lakini hapo hapo utaona mti ashok ni mti wa mapambo. Hapo hapo utaona mti wa asili. Hapo hapo utaona miti mingine, hii ni miti ya kuja, hii ni miti ya kigeni. Kadhalika ukienda shambani mwalimu, utakuta kule kule shambani kuna miti ya matunda, kuna miti ya malisho, kuna mboga, kuna chakula kama migomba ambapo tunapata ndizi. Kwa hiyo mazao shambani au katika eneo la mkulima likishakuwa zaidi ya aina moja, unaelekea kwenye kilimo mseto. Kwa hiyo mama anapoingia shambani, anaweza akaingia shambani akatoka na mkungu wa ndizi, ana majani ya ng'ombe, ana mboga, ana kuni, ana matunda. Ni shamba hilo hilo moja. Na si lazima iwe sehemu kubwa, inaweza ikawa sehemu ndogo, lakini mahitaji yake kwa siku anaweza akayapata kwenye eneo moja tu. Tofauti na maisha tuliyozoea kuishi zamani, kwamba kama ni shamba la mahindi, mtu anajishughulisha mahindi ni mahindi tu, lakini hata anapovuna hata mboga ya kula, basi ugali unaotokana na yale mahindi, hadi akahangaike, hawezi kupata pale anapoishi. Na hayo yote yalikuwa yanafanyika hivyo kwa kukosa elimu. Kwa watu wengi ni kukosa elimu. Lakini baada ya kupata elimu, tumegundua kwamba kila kitu kinapatikana pale pale anapoishi mtu. Hapa kijijini tuna wataalamu wa kilimo, mifugo na maendeleo ya jamii pamoja na afya.
Lakini kadri siku zilivyozidi kusogea, waliona hapa kwetu panavutia. Kwa hiyo kila mmoja pamoja na ile elimu tulipopewa, tulipewa elimu yote kwa pamoja wanakijiji. Wakasita kidogo kufanya, lakini baadaye walikuja kufanya kila mmoja kwa nafasi yake. Na kwa sasa hivi ukizunguka kijiji hiki cha Nambala, kwa kweli utafurahi. Kwanza tunamshukuru Mungu. Kumbe mazingira yanaweza yakambadilisha mtu kutoka kwenye hali ambayo anaonekana nayo na baadaye kuonekana katika hali nyingine. Hilo nasema kwa kumshukuru Mungu kwa sababu kwanza tulikuwa tumechoka sana. Yaani kiafya, afya tulikuwa tumechoka. Unamwona mtu ana umri mdogo lakini ni mzee. Kwa sababu vitu vingi alikuwa hapati mwanakijiji. Lakini baada ya kupata elimu tumeotesha mboga. Mboga mboga, tukaotesha mboga mboga. Maziwa yakapatikana ya kutosha. Kwa hiyo tukawa tunatumia maziwa. Tukawa tunatumia matunda. Tulianza na mapera, ujue hali ilikuwa ngumu. Tulianza uoteshaji wa mapera. Na sisi tulizoea mapera labda yapate porini huko mbali sana. Kwa hiyo ile kula matunda tu tulianza afya zetu kuwa nzuri. Na chakula ndani kikawepo mwalimu. Badala ya gunia 3 kwa heka zikawa gunia 7, 8 mpaka 10 kwa wakati huo. Sasa hivi ziko tunachezea 20 na kama utaotesha mbegu bora na ukatunza inavyotakiwa. Kwa hiyo kumbe njaa inamsababisha mtu anakuwa na mawazo mengi, anaathirika. Lakini chakula kikiwepo, hata kama una umri mkubwa lakini unaonekana kama kijana kwa sababu afya yako inajieleza. Kwa sasa hivi sisi tunajivuna sana kwamba tuna uhakika wa chakula, tuna uhakika wa mboga mboga, tuna uhakika wa matunda, tunauza miti tunapata pesa, tunazalisha mifugo, tunauza tunapata pesa. Kwa hiyo kipato ni kizuri, maisha yetu ni mazuri, hata kama sio ya juu sana, lakini kwa kweli kwa level tulionayo maisha yetu ni mazuri.